Ndugu wananchi, ajira za watoto ni jambo lisilopendeza kufanywa aidha na jamii au mzazi katika kuwatumikisha watoto kwa Zanzibar na ulimwenguni kote. Hakuna mlezi anayependa kumwona mtoto wake akidhalilishwa, akiteswa au kunyanyaswa kwa kufanyiwa vitendo asivyohimili kutokana na umri wake, vitendo ambavyo vinampelekea kukosa haki zake za msingi ikiwemo kupata elimu ya lazima, haki ya makuzi ya mtoto, kucheza na kujifunza, ambako akizikosa haki hizo zote mtoto huyo huathirika kisaikolojia, ambapo pia huathiri afya na makuzi yake. Hivyo ni jukumu la kila mzazi, mlezi na jamii kwa jumla kuhakikisha kuwa kila mtoto anapatiwa haki zake za msingi na sio kufanyishwa kazi ambazo zitakatisha ama kuharibu mustakabali wa maisha yake ya baadaye. Ndugu wananchi, Shirika la Kazi Duniani ILO katika mwaka 2002 ilitoa tamko kwa jumuiya za kimataifa juu ya kuadhimisha siku ya kupinga ajira za watoto. Hivyo, kila ifikapo tarehe 12 mwezi wa Juni ya kila mwaka huwa ni siku ya maadhimisho ya kupinga ajira za watoto duniani kote. Zanzibar ikiwa ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeridhia mikataba mbalimbali ya Shirika la Kazi Duniani. Miongoni mwa mikataba hiyo ni mkataba nambari 138 wa mwaka 1973 unaohusu umri wa chini wa kuajiriwa kwa mtoto na mkataba 182 wa mwaka 1999, mkataba ambao unahusiana na kupinga ajira za watoto. Hii ni miongoni mwa ile mikataba 10 ya msingi, yaani Fundamental Core Conventions ya Shirika la Kazi Duniani ILO, ambayo kila nchi inatakiwa kuitekeleza hata kama haijaridhia. Ndugu wananchi, kwa upande wa Zanzibar, jumla ya watoto 45,264 wamo katika ajira, ambapo inafanya asilimia 7.8 ya watoto walio na umri kati ya miaka 5 hadi 17. Kati ya watoto hao wa kiume ni asilimia 62.2. Takwimu zinaonyesha watoto wa kiume ndio wanaoathiriwa sana na masuala ya ajira za watoto, hasa katika maeneo ya shamba ndiyo yanachukua nafasi kubwa katika ajira hizo. Mfano, mkoa wa Kusini Unguja ikiwa na asilimia 12.2, ikifuatiwa na Kusini Pemba asilimia 6, na mkoa wa Mjini Magharibi ajira za watoto ni asilimia 2.4. Hizi ni takwimu za mwaka 2020-2021. Ndugu wananchi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imechukua hatua mbalimbali katika suala la ajira za watoto. Hii ni pamoja na kuanzisha sheria ya ajira namba 11 ya mwaka 2005, sheria ya mtoto nambari 6 ya mwaka 2011, mikakati ya kuwezesha wananchi kiuchumi ikiwa ni pamoja na kuwapatia mikopo wajasiriamali hasa wanawake ambao wanategemewa kiasi kikubwa na familia zao, kuwa na kamati mbalimbali za kulinda maslahi na mustakabali wa watoto wa Zanzibar na miongozo na mipango ya kupambana na ajira za watoto. Hata hivyo, takwimu zinaonyesha kuwa suala la ajira za watoto bado lipo na jitihada mbalimbali zinahitajika ili kuliondoa au kulipunguza kwa kiasi kikubwa. Wananchi, Afisi ya Rais Kazi, Uchumi na Uwekezaji pamoja na wadau mbalimbali imefanya juhudi ya kuelimisha jamii juu ya madhara yatokanayo na ajira za watoto na mbinu mbalimbali za kuepukana na ajira hizo, ikiwemo kuzikagua sehemu zinazoaminika kuwepo ajira hizo zipo, ikiwa ni pamoja na kuwapatia elimu wananchi juu ya madhara yatokanayo na ajira za watoto, kuwatoa watoto katika ajira na kuwarejesha skuli na kuziwezesha familia kiuchumi ambazo watoto wao wamo katika ajira. Ndugu wananchi, Afisi ya Rais Kazi, Uchumi na Uwekezaji kupitia Kamisheni ya Kazi kwa mwaka 2023-2024 imeweza kuwatoa watoto walio katika hatari ya kuingia katika ajira za watoto. Jumla ya watoto 53 wametolewa na kurejeshwa skuli katika shehia 7 kisiwani Pemba, wakiwemo watoto wa kiume 31 na wa kike 22 katika shehia za Kangani, Mjini Kiuyu, Maziwa Ng'ombe, Michungwani, Michenzani, Mwambe na Wambaa kisiwani Pemba. Kauli mbiu ya mwaka huu 2024 inasema "Let's act on our commitments and child labor", yaani tutekeleze ahadi tulizoziweka, tumalize ajira za watoto. Ujumbe huu umeweka wazi kuwa malengo tuliyojiwekea tuyatekeleze ili kumaliza ajira za watoto zinazosumbua taifa na ulimwengu na ulimwenguni kwa ujumla wake. Ni matumaini yangu kwa pamoja tutashirikiana kumaliza suala la ajira za watoto Jitihada zetu za pamoja ndizo zitakazoleta matokeo chanya ya kujenga ustawi bora wa watoto wetu. Kwa pamoja tunaweza kupinga ajira za watoto. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Wizara inayohusika na watoto ihakikishe watoto wote wako shuleni.